Leo mtoto kumwambia baba anapiga kichwani, atakwambia huyu Makawila huyu. Na zaidi ya miezi 8 nyuma, hii ni slogan yangu ambayo nilikuwa nimepigania sana, na mara nyingi nilikuwa naongea na Engineer Hersi kuhusu kuendelea kupiga Simba kichwani mpaka tuhakikishe hawapumui ili furaha yetu sisi hiyo, kwa sababu tunaamini tukiwacha wanapumua wanaweza wakaamka baadaye wakaja kutusumbua. Kama mtu umemfunga mara 5, umechukua bingwa kwenye mikono yake mara 4, katika bingwa mara 4 tunaochukua yeye anatuchangia point kibao. Yaani ukitaja katika timu ambazo misimu miwili zimetuchangia point nyingi, Simba naye yumo. Katika timu tulizofunga mara nyingi katika miaka 5 hii, Simba naye yumo. Sasa mtu kama huyu kama unaenda kukutana naye sherehe. Hii ni sherehe, maana hapo unazungumza ni kama sehemu unaenda kwa mtu wa Kiarabu afu unaidiwa mahali usome Qur'ani tu. Sasa hiyo si sherehe bwana. Yaani ukiona Yanga amekuja na slogan yote hawezi kuwa kwa zidi halali. Hii inakuwa ni kwa ajili ya Simba Sports. Kwa hiyo tarehe 16 manake mimi binafsi nilikuja na msemo ni siku ya kukata kilimilimi. Manake stories kelele za jezi zimekuwa nyingi hapa katikati, usajili na nini. Kwa hiyo tarehe 16 ni siku ambayo tumeandaa rasmi ni kwa ajili ya kwenda kukata vilimilimi.
Makawila, habari yako?
Salama ndugu yangu, mambo yanasemaje?
Mimi niko vizuri, huko vizuri?
Namshukuru Mungu, kumekucha, tuko vizuri na leo tupo kwenye shughuli kubwa ambayo tutaanza kuelekea masaa yetu ya siku ya mwananchi. Kwa hiyo leo ndio siku rasmi na ambayo tunakwenda kuzindua masaa hii. Baada ya hapa tutaenda kufanya mambo mengine ya kijamii na vitu vingine baadaye kwenye sherehe yenyewe ya siku ya kilele ambayo tunategemea tu tukacheze na Bandari kutoka Kenya.
Makawila, ikiwa ndio siku ya kwanza tunayofungua wiki ya mwananchi, lakini wewe unaonekana bado hujavalia ule uzi wa msimu wa 25 26.
Tunajua leo nimepigwa simu, nilikuwa nipo kwenye shughuli zangu. Kwa hiyo leo nilitoka na mtoko wangu, unajua ule ni mtoko rasmi, ni jezi mpya zile, kuna matukio yake makubwa. Kwa mfano siku ya mwananchi ile kwenye kilele, utaona pale nimekula uzi wangu wa njano na nyeusi mabegani, tutajumuika pamoja. Lakini leo nilikuwa nimetoka hivi, kwa bahati nzuri viongozi wangu wamenihitaji nije hapa, kwa sababu kwanza unazungumza na muasisi wa slogan ya Yanga 25 26.
Nilikuwa ndo naelekea huko kwa maana slogan ya Young Africans tunapiga kichwani tu. Inasemekana kwamba hii slogan imezaliwa kwako.
Sio inasemekana, yani ukizungumza leo mtoto kumwambia baba anapiga kichwani, atakwambia huyu Makawila huyu. Na zaidi ya miezi 8 nyuma, hii ni slogan yangu ambayo nilikuwa nimepigania sana, na mara nyingi nilikuwa naongea na Engineer Hersi kuhusu kuendelea kupiga Simba kichwani mpaka tuhakikishe hawapumui ili furaha yetu sisi hiyo, kwa sababu tunaamini tukiwacha wanapumua wanaweza wakaamka baadaye wakaja kutusumbua. Kwa hiyo leo kwenye shughuli hii, manake mimi naweza nikawa ni watu ambao wana furaha kuliko watu wote. Unajua sio jambo dogo shabiki kama mimi kwenda kulizungumza jambo likaenda kutumika kwenye msimu kwa taasisi kubwa kama Yanga, mashabiki zaidi ya milioni 30 wanakwenda kulitamka neno hili kwenye ulimi wao. Kwangu mimi ni faraja kubwa, na napongeza viongozi wangu kwa kutambua mchango wangu na kuniita hapa. Sio jambo dogo kwangu. Sisi kama mashabiki maana yake tuseme ni sehemu yetu ya kuchangia klabu yetu. Kwa hiyo nashukuru kwa kuitwa hapa. Nimefurahia na napenda hiki kinachoendelea kwa kweli.
Nataka utupe story ndogo kuhusu hiyo kauli ama huo msemo ambao umeenda kubeba taswira ya Young Africans msimu wa 25 26.
Hii ilikuwa ni katika kipindi cha usajili. Nakumbuka Yanga walimtambulisha Musa Balla Conte. Yes, asubuhi yake nilifanya interview na Finance Online na ndugu yangu Chagamba, tulikuwa tunazungumza, kwa nikamwambia hapa kulikofikia sasa hivi baada ya kumchukua Musa Balla Conte, engineer aendelee kupiga kichwani kwa sababu bado Simba anaonekana anapumua. Kwa hiyo kama kuna uwezekano tunaweza tukaongoa kibisa wale ili kuwafanya wasio wanapumua kabisa, kwa sababu si lengo letu. Hatuna furaha zaidi ya sehemu ambayo Simba anakosa furaha, sisi ndio tunafurahika. Kwa hiyo nilimwambia engineer apige kichwani wakati huo, kwa sababu ilikuwa inaonekana bado Simba anapumua kuendelea kubakia na Mpanzu. Kwa hiyo nilikuwa nataka tungoe na ule Mpanzu ili aje Yanga Africa sisi tumalize shughuli kabisa. Kwa hiyo ule msemo ulizaliwa pale, na nashukuru Mungu baada ya pale ikawa ni msemo ambao nautumia kila kwenye interview zangu, na mara nyingi nilikuwa namtaga Ally Kamwe kumwambia hatuna slogan nyingine ya kwenda nayo. Watu naona wanakwenda na Ubaya Ubwela season 2. Lazima na sisi tuhakikishe kwamba tunapiga kichwani. Watu hawezi kwenda Ubaya Ubwela sisi tukaenda na beauty beauty. Watu wamekuja na msemo mgumu, lazima na sisi tupige msemo mgumu. Kwa hiyo na mimi nikamwambia Ally Kamwe lazima twende na piga kichwani. Hakuna msemo mwingine ambao utahitajika kwenye msimu huu. Kwa hiyo kulipokea hilo kwangu mimi ni faraja, na nashukuru leo hii tunazungumza hapa, unazungumza na mtu ambaye amechangia au ameasisi msemo wa slogan ya Yanga 25 26. Sio jambo dogo.
Nani wa kwanza ndani ya Young Africans ulimfikishia hizi habari kwamba hii tukienda nayo itapendeza sana kubeba taswira ya Young Africans?
Kuna mtu mmoja anaitwa Bajuni Badi, yuko Japan. Huyu ni shabiki wa Yanga ambaye moja kati ya watu ambao walikuwa wananisupport katika hili na kusema bana hii kauli tuende nayo. Kwa hiyo hata namba ya Ali nafikiri alinipa yeye, ananiambia bana hii jambo nitakukutanisha na Ally Kamwe uzungumze naye, tuende nayo kama slogan ya msimu. Kwa hiyo wapo wengi, lakini huyo naweza kusema ni mtu ambaye alichukua muda mwingi sana kunishauri na kuniambia usiache. Kwa hiyo kutoka pale ilikuwa ni kila interview lazima niseme piga kichwani ili itambulike, na leo naona imekuwa slogan ya msimu wa Yanga. Kwa hiyo ni kitu kizuri na furahi. Yeah.
Sawa.
Ni mchezo wa kilele cha wiki ya Mwananchi dhidi ya Bandari, lakini mbele yenu kuna mchezo wa dabi. Kelele zilikuwa ni nyingi hapo nyuma kwamba kuna moja kati ya timu kati ya hizi mbili ambazo zitakutana kwenye ngao imetuma barua kwenye shirikisho la soka la TFF kwa ajili ya mchezo huu usiwepo ama usogezwe mbele kwa kuwa ratiba imebana sana. Kwako tuambie kwanza, kwa dalili unavyoziona mechi ipo na kama ipo mmejiandaa vipi na hii kauli yenu ya tunapiga kichwani tu, Ubaya Ubwela season 2 inawasubiri?
Sports. Yani mimi mara nyingi nikizungumzaga interview zangu huwa naonyeshaga tu. Yaani ukiona Yanga amekuja na slogan yoyote hawezi kuwa kwa zidi ya Al Ahly. Hii inakuwa ni kwa ajili ya Simba Sports. Kwa hiyo tarehe 16 manake mimi binafsi nilikuja na msemo ni siku ya kukata kilimilimi. Manake stories kelele za jezi zimekuwa nyingi hapa katikati, usajili na nini. Kwa hiyo tarehe 16 ni siku ambayo tumeandaa rasmi ni kwa ajili ya kwenda kukata vilimilimi. Hiyo ndio slogan ya tarehe 16. Maka sasa hapa misemo hapa imelala shehe, hapa kutaka misemo tunasema sasa ngama mashua ikosi mende. Kwa hiyo hapo ukitaka misemo imejaa tu. Kwa hiyo tarehe 16 ni siku ya kukata kilimilimi. Mimi ninachowaomba waje tarehe 16, at least hata kupata maumivu wao wanasahau mapema kuliko siku zinavyoendelea mbele. Ni bora kifo cha moja kwa moja kuliko kifo cha kutolewa viungo kimoja kimoja kwa unajua unazidi kuumia. Kwa hiyo ninawashauri tarehe 16 waje, watu tumeshajiandaa Vic Town, wachezaji wetu wamezunguka miguu 100 kwa sababu mazoezi ya Yanga pale ni miguu zaidi ya 100 tunazunguka. Mazoezi yale sisi tunafanya kwa ajili ya nani? Timu ya kwanza ni Simba Sports, sio waongo. Tunafanya yale kwa ajili ya kujiandaa kuja kumpiga Simba mara 6. Kwa hiyo tarehe 16 ni siku ya kwenda kukata vilimilimi na naomba waje kwa sababu tumejiandaa kwa ajili yao. Wasipokuja wao kuna watu tutakosa furaha sisi, kwa sababu sisi furaha namba moja ni kumfunga Simba. Yes.
Kuna namba moja kumfunga Simba, lakini umezidi kukazia kwamba kauli ya tunapiga kichwani tu inamuhusu Simba Sports.
Yani kauli hiyo ni kwa ajili ya mnyama. Yani huwezi kukwepa, hiyo ni kauli ya mnyama, ni kwa ajili ya mnyama. Kwa hiyo lazima tuhakikishe siku hiyo mnyama tunakwenda kukata kilimilimi cha kelele ambazo zinaziendea mara kuskani. Wamekuja na maneno mengi sasa. Sisi kwa kina Mohamed Doumbia Madishen wapo wanasubiri wao. Sio mechi. Kwa hiyo tunaomba walete timu waje kupima timu yao. Huwezi kupima Simba hawezi kujipima kwa kucheza na Namungo au Coast. Ili ujipime coast chako lazima ucheze na Yanga. Kwa hiyo tunaomba tarehe 16 waje, hii ni siku ya burudani. Tunakwenda kwenye shughuli ya kitaifa kesho kutwa, wiki ya mwananchi. Baada hapo tunasubiri wao, hatuna kitu kingine.
Lakini wao pia wamefanya maandalizi kule pre-season Misri na sajili zao
Kama maandalizi ya kuogelea bwana, na kama tunajaribu maandalizi ya kuogelea bwana.
kuogelea.
Bwana Mohamed Doumbia anapiga pasi 300 mzee kwenye mazoezi ya asubuhi na jioni. Sasa unazungumza watu naogelea au kina soa bwana.
Kuona posti zao wakishinda baadhi ya michezo ya kirafiki.
Sasa yeye wakifungwa mbona waposti? Ah, hauni bwana. Sasa kama hajadili leo ni siku ya Afrika bwana. Wanatutetea hoja za watu wanaenda kuogelea kwenye masinga na kumbatiana bwana. Bwana vipi bwana? Leo ni siku ya wananchi. Watu wameshajiandaa, Yanga amejiandaa she. Mimi napata nafasi ya kuchungulia mazoezi ya Yanga, sitaki kumaliza utamu, hata tuzindue wiki ya mwananchi, twende kwenye hamasa, tufike siku ya mwananchi tutakuja kuona pale. Mungu atajalia akitupa afya na uhai, uje pale taifa uje kuona starehe she. Funga funga vitu siku hiyo pembeni uje kuangalia Mohamed Doumbia anafanya nini siku hiyo pale. Hii ni starehe ya taifa she. Ah, habari gani tena?
Hali ya kujiamini kwa Young Africans imeongezeka kwa kiwango kikubwa tofauti hata na msimu ulioisha.
Sasa unafanyaje? Unafanyaje kama mtu umemfunga mara 5, umechukua ubingwa kwenye mikono yake mara 4, katika bingwa mara 4 tunaochukua, yeye anatuchangia point kibao. Yaani ukitaja katika timu ambazo misimu miwili zimetuchangia point nyingi, Simba naye yumo. Katika timu tulizofunga mara nyingi katika miaka 5 hii, Simba naye yumo. Sasa mtu kama huyu kama unaenda kukutana naye sherehe. Hii ni sherehe, maana yake hapo unazungumza ni kama sehemu unaenda kwa mtoto wa Kiarabu afu unaidiwa mahali usome Qur'ani tu. Sasa hiyo si sherehe bwana. Unaenda kwa mtoto wa Kiarabu kwa Qur'ani, tunasoma sura Fatiha unachukua mzigo. Wewe si kwetu ni sherehe. Hey bwana, sisi kucheza na Simba lazima tufurahi kwa sababu ndio timu ambayo tunapenda kuifunga Afrika. Wewe nikikuuliza hapo, Yanga timu iliyofunga mara nyingi zaidi Afrika timu gani?
Historia ni Simba Sports Club.
Sasa unasemaje? Wewe unasemaje? Kila mtu hapa ana kwake alikotokea hapa ana asili ya kwake. Wewe ukitoa asili ya chakula cha kwenu unasemaje? Utakosa kufurahia?
Furahi.
Sasa sisi kutuletea Simba maana yake tumetuletea asili ya chakula ambacho tumelelewa nacho. Huyu ndio mtu tunazoea kumfunga, tunalala tunamkaa naye tunaogelea naye. Huyu ndio wa kwetu sisi. Sisi tukosa kumfunga huyu tunasikitika sana kwa sababu ndio timu nyepesi kuifunga sisi.
Shukrani sana Makawila.
Nashukuru sana.